Karibu katika simulizi hii mpya. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube, kukomenti na kulaiki. Sehemu ya kwanza. Bahati ni mtoto wa kiume aliyezaliwa na homoni za kike kutoka na jinsia ndiyo inayokuweka katika kundi la msichana au mvulana basi. Kuzaliwa kwa Bahati na jinsia ya kiume ndiyo chanzo cha wazazi kumpa jina la kiume. Lakini Bahati alipofika umri wa kubalehe akuonekana msichana tena. Bali sura, sauti na shepu ya kike ilikuja kwake. Maziwa nayo hayakumwacha salama. Jambo ambalo lilifanya wazazi wake kuhama eneo waliokuwa wanakaa na kuhamia pengine ili kukwema maneno ya majirani. Nilikuwa nachukia sana muonekano wa kike japo kuwa nilikuwa na mashine. Nilitamani bora niwe mwanaume moja kwa moja ila haikuwezekana kuwa hivyo maana tulipohamia walinitambua kama msichana. Tena hadi baadhi ya vijana kunitongoza. Kama ikitoke umekutana na mimi na ukiniangalia nilikuwa msichana kabisa. Tena mrembo ila kilicho ndani ya bukta yangu ndiyo shida. Baba na mama walihangaika sana ili kunisaidia ila ilishindikana mpaka baba alipoamua kwenda wa mganga. Mganga, naogopa sana mwanangu. Wanaweza kumgeuza shoga, nisaidie kwa ili sitaki kuaibika. Ukweli kubadilisha maumbile na sura ya kike kuwa ya kiume haiwezekani. Cha kukusaidia ni dawa ya kuongeza maradufu nguvu za kiume, hii labda itamsaidia mwanao. Kivipi mganga? Dawa hii itakuza ume na kumfanya mwanao hawe na hamu ya kufanya mapenzi kama mwanaume na kuhakikishia awezi kabisa kuwa shoga. Baba alikubaliana na mganga. Na mimi kupatiwa dawa bila kuambiwa ni ya nini. Ilikuwa mida ya saa 10 nimerudi zangu shule, kipindi hicho nipo kidato cha pili, nilikutana na baba. Mwanangu, leo kuna dawa unatakiwa utumie ili hii itakusaidia kuondoa hayo matiti. Sikushangaa sana maana ni mara nyingi natumia dawa mbalimbali za kufanya nirudi katika hali ya kiume. Katika familia yetu mama na baba wanajua siri yangu, hivyo sikuwa na wasiwasi zaidi ya kupambana niwe mwanaume kamili. Maana hata shule nimeandikwa mwanaume japo wanafunzi wanijua kama mwanamke ila mwalimu mkuu ni mmoja wa anayejua siri yangu. Hata hivyo jina Bahati hutumiwa na watu wa jinsia zote, hivyo haikunipa shida. Nilichukua ile dawa nikanywa. Kisha nikalala. Niliamka ilikuwa saa 2 usiku. Nilipoamka nilishangaa sana na nilichokiona sikuamini kabisa. Nilipasasa matiti yangu ila hayakuwa yametoka kama baba alivyoniambia. Ila cha ajabu ume wangu ulikuwa mkubwa tena umesimama sana. Sikujua cha kufanya zaidi ya kupiga kelele. Mama alifika mlangoni ila kabla ajaingia nilikataa kabisa asingie. Mama namtaka baba, wewe usije. Mama anajua siri yangu ila tangu nikue akuwahi kuniona tena maumbile yangu. Japo anajua nina jinsia ya kiume. Ila sikuwa tayari aingie anikute katika hali ile kama mama angu. Na yeye alilijua hilo. Baada ya muda baba aliingia, alinikuta katika hali ile. Ila hakushangaa, badala yake akasema hapa sawa, nishamrudisha jembe langu. Maumivu yalizidi na kelele pia, maana mashine ilikuwa inasachi mtandao kwa kasi ya 5G. Baba alinieleza kila kitu na kunipa sabuni. Ingia chooni mwanangu, kapunguze hizo hasira. Niliingia bafuni. Nilijitahidi kupanda mnazi kwa mkono mmoja ila bado. Baba alikuja. Akaniuliza, vipi mwanangu, vitu vimelala? Aliongea hivyo ili kuficha majirani wasijue kinachoendelea. Hapana. Basi njoo tutajua cha kufanya. Nilitoka pale na sabuni ya huku jambo la kujichukulia sheria mkononi likigonga mwamba, alikunisaidia kitu. Kutokana na maumivu niliyoyapata, baba alimwambia mama akamwite nesi. Jirani yetu mmoja ni nesi. Ni mdada fulani ambaye yeye naye anaamini kuwa mimi ni mwanamke. Aliambiwa aje na dawa za kupunguza maumivu ila kutokana kiherehele chake alikuja bila dawa kwa madai kuwa inabidi amuone kwanza mgonjwa yupo kwenye hali gani. Mama Bahati. Bahati ndiye anapiga kelele hivyo.
Ndiyo, dawa zipo wapi? Sijaja nazo mpaka nimpime. Kwanza mama alimkataza kuingia chumbani kwangu ila alikuwa mbishi sana. Basi akaruhusiwa akaingia ndani na kunikuta na galagala chini, huku nimejishika karibu na ume wangu. Vipi shoga yangu, uko kuna uma au umefanya mapenzi na mtu mwenye ume mkubwa? Alioji hivyo huku ananisogelea. Aliponifikia alishangaa sana kuona nguo niliyovaa ikiwa imetuna. Aliponivua nguo alishangaa sana kwa alichokuna nacho. Itaendelea. Maoni yenu juu ya simulizi hii mpya. Ili tuendelee zaidi.